Guys, hii ni Swahili Radio by Audiomack, hosted by me, the MVP, half man half amazing LilOmmy. Leo nimepiga mastori kibao na Toto Bad, Toto Tundu, Mario right here.
Wauza.
Imekuwa ya kizazi sana, ushindi ni mwingi, right?
Yeah.
E bana, hizi hapa mwanangu, tumechinja sana, tumeua sana.
Thanks.
Kuna message yoyote ile ambayo ungependa kuambia mafans, mashabiki na kijana ambaye yuko mtaani anataka kuishi ndoto zake?
Kizazi sana. Kwa vijana wenzangu nafikiri bado tuendelee kupambania ndoto zetu, tusikimbize, na kikubwa ndio hivyo. Kama kweli tunataka kufanikiwa, inafaa kumprove kila mtu, kumuonesha kila mtu kwamba bwana, mimi kuna sehemu nataka kwenda ila kuna kitu nakwama, lakini sio maneno.
Yeah.
Yani maneno hayawezi kusaidia chochote. Au tena ule mchezo wa kutumia DM mastaa nini, ndio vitu ambavyo unaweza kukata tamaa, ni havifai, yani sio njia sahihi.
Okay.
Watu wengi sana DMs wamekuwa wasomi, na mtu hawezi kuelewa kwa sababu mtu kama Mwana FA ukimtumia DM sasa hivi kashatumiwa na watu wengi sana. Kuna watu ambao walishawaamini akawapa nafasi lakini wamezingua. So wale watu waliozingua mwanzoni wale ndio wanaharibu system yote ya mbele. So kama mtu kweli unaimba au una talent yote, basi inafaa wewe mwenyewe ufanye jitihada, jaribu kuonesha watu kwamba bwana, mimi nilicho nacho ni hiki, lakini hapa ndo nakwama.
Okay.
Yes, lakini ninashukuru sana kwa support ambayo watu wameendelea kunipa.
Kizazi sana.
Sasa hivi najiandaa kwa ajili ya albamu yangu, lakini itatoka mwezi wa 9.
Yeah.
Lakini hapa katikati kuna mawe kama mawili matatu hivi.
Ulisema tudondoshe kolabo ya pili au uliuliza swali kwenye IG?
Yes. Nimeuliza majibu nimepata, so nafikiri soon nitawaambia lini nadondosha.
Oh yeah.
Yes.
Title of the album itaitwaje?
Bado sijaamua kuweka wazi jina la album kwa sababu natoa mwezi wa 9.
Oh yeah.
So kuna tarehe maalum ya kutangaza jina na cover ya album na list za nyimbo na kila kitu. So soon itakuja.
Kizazi sana.